NTV.
Mtazamaji, kwingineko ni kwamba mamake mhubiri mwenye utata Paul Mackenzia amejitokeza kumtetea mwanawe dhidi ya madai ya kuhusika katika vifo eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Na akizungumza na NTV, Anastasia Mwele amesema kuwa mhubiri huyo hakuhusika na vifo vya Shakahola, kwani alisitisha mahubiri yake miaka 4 iliyopita. Mwanahabari wetu Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Katika kijiji cha Furunzi huko Malindi, ni hapa ndipo tunapokutana na mamake Paul Mackenzia anayetukaribisha kwake nyumbani. Anastasia Mwele anaishi karibu na kanisa la Good News International ambalo lilikuwa la mwanawe. Anasema amekuwa akifuatilia taarifa za miili kupatikana Shakahola kwa mshangao mkubwa, hasa ikizingatiwa kidole cha lawama kinanyoshewa mwanawe.
Maana inaona uchungu vile wanahangaisha mwanangu wakimuita muuaji, na kweli na hakika si muuaji. Si mnasikia huku kwa sema Mackenzia ni muuaji, Mackenzia ni muuaji. Siku mwana sita yoyote. Na wote wanamsingizia hivyo, wote ni wasilika wake. Wana bicha. Si mnawaona wakiwatangazia.
Anastasia anamtetea mwanawe kwa madai ya kuhusika na vifo hivyo, akisema Mackenzia alisitisha mahubiri yake mwaka wa 2019.
Na kutoka hapo abunge kanisa siku mwana sita yote. Na bana kusikia na watu oh Mackenzia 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 anabanya hivyo. Kama ni muuaji na mimi ni mamake hakunitangulia kuniua.
Familia inakanusha kuwa Mackenzia aliondoka hapa kanisani mwake eneo hili la Malindi na kukimbililia msitu wa Shakahola.
Mimi bado kutembea huko. Mahubiri yake si ya Yesu tu. Na kwa nahubiri nini na ni Yesu tu.
Wale watu walikuwa wakiishi pale pengine walikuwa wanazikana, ni miili ya watu wa zamani ambao wamekufa kitambo, alafu anasema brother na amewaua. Kwa hivyo mimi naona si ukweli na si sawa.
Inadaiwa kuwa kupitia mafundisho yake aliwahimiza waumini waepuke elimu ya kisasa na kufunga hadi kufa.
Wewe takwambiaje usikule mpaka ukufe ni utakubali? Simutetei, lakini najua ana sita yoyote na si muuaji kabisa. Na kama nasema urongo ngesimama kwa Mwenyezi Mungu Yesu mwenyewe. Nami kama namtetea usiku wa leo, kesho sitaki kuamuka, Yesu animalize. Kama nasema urongo anioe kabisa.
Licha ya idadi kubwa ya miili iliyofukuliwa Shakahola, familia ya Mackenzia inasadiki kwamba ndugu yao ndiye anayelengwa na vifo hivyo.
Hicho chote ni kisingizio cha kumutafuta wamfunge. Sikuwa na mtoto wangu na sita yote, na sita yote.
Sioni kama Mackenzia ana makosa, lakini kama watamkuta pengine ana makosa kulingana na hizo sheria zao, basi ni sheria zao, basi wao wataangalia vile watakavyofanya.
Familia hata hivyo inakiri kuwa Paul Mackenzia ni rafiki wa mchungaji Ezekiel Odero aliyekamatwa kwa madai ya kuhusika na vifo na anazuiliwa hadi wiki ijayo.
Wakati akija kumuuzia ile roli ya kanisa na ile channel yake, nilimwona tu siku moja hapa ndio alikuja, na tangu wakati huo sijamuona tena Ezekiel.
Hadi sasa miili 109 imeopolewa kutoka msitu wa Shakahola, huku ufukuzi kusitishwa leo kutokana na mvua kubwa. Rose Wangoi, NTV.
Na mtazamaji, katika pumzi